Ni siku ya wapendanao, na licha ya kuwa imegeuka kuwa siku ya Jumatatu, ama imeanguka siku ya Jumatatu, wengi waliamua kuashiria mahaba kwa njia tofauti tofauti kama vile kuwafariji wanaougua saratani. Wakati huo huo, wahudumu wa matatu vilevile waliamua kuadhimisha siku hii katika hali ambayo ni ya kipekee ya Mtakatifu Valentino kwa kuwapa wateja wao maua na vilevile chokoleti. Nuru Abdulaziz anaarifu kuhusu siku ambayo imetambulika sana kwa rangi nyekundu.
Ulimwengu mzima unaposherehekea siku ya wapendanao, kundi la wanawake almaarufu Donate a Wig lilijitokeza kuonyesha upendo kwa wagonjwa wa saratani katika kituo cha saratani kule Eldoret kwa kuwapodoa na kuwavisha nywele za kubandika.
It's a month of love, and seeing the smiles on their face and seeing the transformation, I'm happy.
Hatua hii imechukuliwa kuwapa motisha wagonjwa hao wanaopata matibabu ya tiba kemikali ambayo yana madhara kama vile kupoteza nywele.
It has really boosted my confidence. When I go out there walking with this wig, I have nothing to worry about.
Humu jijini Nairobi, baadhi ya wahudumu wa matatu waliamua kuadhimisha siku hii muhimu kwa kuwapa maua na chokleti wateja wao.
Boy child anakumbukangwa kila siku, lakini leo ni siku ya the ladies.
I'm going right now to Kenyatta for work purpose. Yes, just received this beautiful rose and chocolate, and I feel so great. It's a nice gesture from you guys. Thank you.
Right now in the town, I'm enjoying the Valentine's Day, going to Kenyatta. Thank you very much, everyone in Kenya. Enjoy Valentine and be at peace.
Nimefeel poa, sikuwa na expect kukuja nipate kitu kama hii.
Only giving out for the ladies. And for men, I'm sorry.
Aidha, wahudumu hao wamesema ni njia bora ya kuwapa tabasamu wateja wao.
We need them to come back again. We love them because they are our customers. We want to appreciate them.
Wakati huo huo, kundi la wanaume wanaoandaa kongamano la wanaume walimtembelea Mzee Jackson Kibor nyumbani kwake Ziwa, kaunti ya Uasin Gishu ili kumjulia hali. Aidha, kundi hilo limewataka wanaume kuwa wepesi wa kujadili changamoto zinazowakumba.
Hii conference tunataka tuelimisha watu wawe wakiongea, sana sana wanaume wawe wakiongea. Wengine tunachapwa, lakini watu wananyamaza. This time tunataka amani kwa hizo ndoa. Kama unajua unapitia shida kwa ndoa yako, peana maua ya wife.
Nuru Abdulaziz, NTV.
Asante Nuru, heko kwa wapendanao.